Savana 2027. Mimi mambo yangu huwa machache. Wanaoota ya kwamba Ruto atakuwa rais tena mwaka wa 2027 wanaota mchana. Watu walierevuka, watu sio wajinga tena, watu hawaendi na euphoria.
Yes.
Na kusema ukweli, Ruto kuna mahali Kondele hapo alipigwa na mawe, lakini hawako ripoti.
Napenda hiyo roho.
Watu hawako pamoja na Ruto, wacha nikuambie. Na mtu akikudanganya ati Wajaluo wote wako na Ruto, anakudanganya. Watu wako tofauti na watu siku hizi hawapelekwi kama mbuzi. Ruto amefanya mpaka ninakatwa house levy kwa payslip yangu na sijui penye hiyo pesa iko, alafu unaniambia ati tena niende nimpeleke. Ruto amefanya vijana wanalala Jakaranda uwanjani hawana kazi.
Yes.
Na ni ukora ukora, tutafanya, tutatenga, tutadenge mpaka hata msichana huwezi mdanganya mara tatu mara nne, atakukataza wewe ni muongo bwana.
Kweli kabisa.
Watu waache kutudanganya bwana. Ruto ni home, na ninakuambia Ruto anaenda nyumbani mapema 2027.
Yes.
Na Luo Nyanza hata by the way, Wajaluo wamechanukanga, wanamdanganya ati watampatia, hatapata hata even a half of it. Ruto nyumbani tumekataa. Na yule mama alikuwa anataka kusimama kama msanii, kuna kawimbo yako utatoa 10,000 ni kurekodee. Mama chukua, chukua, Junior chukua, chukua. Hiyo ni chorus tu.
Hii bunge kuna wenda wazimu.
Kabasi.
Okay, mimi nitaongea siasa, sitaongea siasa ya penye Ruto alienda huko Luo Nyanza. Kwa kweli alienda huko Luo Nyanza na alipokelewa na wale ambao walikuwa wanapokea Ruto, sio Wajaluo asili. Juu tukiangalia Ruto alipewa tu bonoko bonoko bonoko, ati wao ndio viongozi wa Luo Land. Hakuna. Tukianza kabisa, tunataka kuambia Wakenya sisi bado tuko imara na bado tunapima. Tuko na kijana mmoja ndio tunaona anajitokeza na huyu ndio tutafuata. Huyu ni Babu Owino. Kwa nini tunasema ni Babu Owino? Hata Raila Amolo Odinga, hata babake hakupea kiti, alijitokeza yeye mwenyewe. Baba yake alikuwa anataka Wamalwa kijana na alisema yeye ndiye anataka kuwa kiongozi na akakuwa. Kwa nini sasa tunataka kusema ati babu hawezi? Babu ameshajitokeza hata kila mahali, ukienda kila kona, hata nyumbani unauliza, mama anakuuliza unaongea juu ya babu, unasema ndio. Na babu, mbona baba hataki babu? Hataki babu kwa sababu babu ako na power. Kwa hivyo babu, tunasema bado tuko nyuma yako. Wale ambao walipewa Ruto, hata ukiangalia hao sio Wajaluo. Unajua sisi nyinyi mnafikiria Wajaluo ni is only one tribe, hakuna kitu kama hiyo. Mbadi is Abasuba, Abasuba is a Bantu. Ukiangalia pia Wandayi ni Mluya. Alafu ukikuja Wajaluo sasa, ni Waluo ambayo yuko hapo ni Mama Gladys Wanga. How can a woman talk in front of wazee? How can a woman give direction?
Bas hapo. Hata huyo Wanga aende.
Elders are in the Luoland. So pure Luos are waiting for only one person who is Babu Owino. I want to tell you, wengine wanasema ati Babu ametoka wapi?
Bwana Mbadi sio Jaluo.
Ujua Mbadi sio Jaluo. Abasuba, let me say. Wale ambao wanafikiria babu amejitokeza mahali hajulikani. Baba ya babu pia alikuwa mbunge na aliuawa.
Opiyo Wandayi.
Kwa hivyo nyota ya uongozi iko kwa babu. Kwa hivyo Wakenya tusimame na babu. Tunaona babu anaunganisha na watu wengine kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo usiogope.
Opiyo Wandayi ni Jaluo.
Pia Wandayi Mluya. Haya. Babu Owino, make friends with other tribes the way you are doing. Go to Mount Kenya, go to Kambaland, go to Luhyaland. Na ujue ya kwamba the face of real Luo ni mimi ambaye nimekaa hapa natoka Homa Bay, Karachuonyo. Sisi ndio real Luo na tunangoja Babu Owino. Nikimalizia, wacha nichongee walimu kidogo. Mimi ni mwalimu na kuna mtu anachezea na akili ya wazazi na akili ya walimu ambaye anaitwa Oyu.
Oyuso na
Oyu, we were waiting to go on strike and go to street. We've seen you going to the Government that you are being paid, then you are saying that teachers are shorted. How come? We are non-employed teachers. We have 51 teachers who are outside more than 15 years.
Mwalimu, tell him.
Which criteria? You never put us on the table. We want a clear direction. If it's a matter of employing teachers, we want to be employed in year of graduation. Wacha ati nimesomesha mtoto 2015. Sahi, right now is working and I'm still there. There is stagnation. This stagnation must be stopped. So you na yule mwingine ako na tumbo kubwa anakula wasichana wadogo wadogo, anaitwa huyu Atwoli. Au wanapoteza Wakenya. So
Mwalimu.